Black Shabari and this is Alobo Vibes TV again. Niko na my brother from another mother. Story ni za kutosha, ni za kuchangamsha. Tulia chini, ivute familia yako, ikumbatia Alobo Vibes TV, kisha tuburudike wote kwa pamoja. Ili bwana ni jumba la burudani. Cheche za mtaa zinazidi kumwagika, wana wametema cheche za kutosha, na tumeamua tusikuache kinyonge, tuje na hii hapa ili kujibia yote matatizo na maswali ambayo ulikuwa ukijiuliza peke yako. Shaga kama Shaga tuko naye, story ni za kutosha. Patie sikio lako, kaa na familia, ikumbatie, iweke mikononi mwako. Inakuwaje blaza?
Shwari.
Salama.
Kaa.
Vipi harakati?
Namshukuru Mungu mwema sana.
Okay.
Yeah.
Mambo yanaenda
Salama ndugu yangu.
bwana. Siku hizi Shaga ni mtu wa promotion sana. Mambo vipi? Ni jambo gani ambalo umetuandalia ambalo unakuja nalo la tofauti?
Mimi sio mbali, sizunguka sana kwa sababu Angelina shafanya vyema.
Okay.
Kwa bwana niseme juzi niliposti kwamba soon tunaachia kazi ambayo itakuja kwa video bora na audio bora, yani nyimbo bora mwaka na video bora mwaka.
Okay.
Kwa bwana nimeposti, ilikuwa ni juzi kwenye WhatsApp, Facebook. Kwa niseme tu sio na mbali, wasanii wote ambao najua ni ma legend underground kama mimi, wenye level kama za kwangu, ambao wanajigamba sijui nani, sijui Rocky, sijui nani, niseme wa enjoy tu kuongea hivyo, lakini wanatujua. Wanatujua tukifanya kitu kwa ni uhakika.
All right. Okay.
Kwa bana wategemea nyimbo bora ni sisi. Wasicompare sijui yote yeo sijui vibration, hamna, tuweke kwenye legend, kwenye underground kote tunapambania kwa huko.
Okay.
Kwa bana sio kwamba tena najitenga sio underground huko, hamna. Wote na kina Nyagomani vibration wote na ambao najua ni legend.
Okay.
Sisi tukiachia kazi ambayo tunaandaa siku hizi, ambayo tutaposti siku hizi, ni video bora na ni nyimbo bora mwaka.
Right.
Wajue hicho tu.
Okay.
Sure.
Bwana, umekuwa ukikazanishia hapo sana, ni nyimbo bora ya mwaka ni goma la kwenda na umewagusia ma legend.
Yeah. Yeah.
Hii wewe labda ikupi uoga ukiangalia msanii kama Nyagoman, kama Dick Rule kuja ni wa moto, na ni kipi kinachokupa kiburi labda kusema kuwa goma hili litakwenda kushika goma namba moja, iwe video iwe audio, na haupapariki kwa kuwaona ma legend wakikutania kwenye muziki huu?
Unajua kitu kuogopa ni kitu ambacho ni never sana kwangu. Si mtu ambaye siangalii jina mtu, jamaa yuko level juu sana.
Okay.
Ingekuwa ni hivyo singekuwa naimba, nijua sasa nikiimba hivi, mbona Bazadike shaimba hivi, kweli nitafaulu? Kwa bana oga siangalii hivyo. Hata mtu mwingine ambaye ni tofauti na mimi, huwezi kufanya kazi kwa kuogopa mtu kwamba anafanya vizuri zaidi yako. Hamna. Mimi nafanya kitu kwa ni kitu ambacho na kimemorize kichwani mwangu.
Okay.
Kwa bana niseme tu sisi Vibration tukiachia nyimbo sasa hivi, nafikiri itakuwa ni nyimbo ya mwisho kuachia mwaka huu.
Yeah.
Itakuwa ni nyimbo ambayo itabeba views nyingi, on trend nyingi, kwanza mwezi huu mpaka mwezi wa 10 watakapotangaza award zote zile zetu. Yaani itakuwa ni ya kwetu, nyimbo bora, video bora ni yetu.
Okay.
Sure.
100% video na audio vyote ni vya kwenu.
Nakwambia ndugu yangu.
Bwana, ni kwamba wewe unaandaa na umetangaza coming soon. Dick Real pia anaandaa na ametangaza coming soon. Mdogo wetu au kaka yetu Janja Nesto pia na anaandaa na ametangaza coming soon. Brian Shavi hivyo hivyo. Bwana, hii haikupi pressure yoyote kuangalia labda ni wengi sana ambao wanaandaa coming soon na inaonekana ni magoma yataachiwa papo kwa hapo. Haikupi pressure labda kusema na achukua ni stop ili ama jamaa waachie then nitaachia baada hii, labda ikuogopeshi msanii kama Dick Real, Janja Nesto hawakuogopeshi labda?
Hamna, siwezi. Mimi siwezi kuogopa msanii.
Alright.
Msanii yote siwezi kuogopa.
Okay.
Siwezi kuogopa hata mtu mmoja, hata mmoja siwezi kuogopa. Kwa sababu mtu ambaye anafanyaga kazi kuangalia mbele.
Okay.
Wakati siangalii msanii kwenye njia, naangalia mbele tu.
Okay. Alright.
Najua hii njia nikifanya hivi nitavuka sana.
Okay.
Kwa bana niseme wasanii wote ambao wanafanya vizuri, ma legend, ma underground, wa post kazi zao tu kama kawaida. Yeye wajue Vibration nao pia imeandaa kazi. Sisi hatujaachia sijui coming soon. Tunaachia moja kwa moja kitu kikali kinatoka.
Alright.
Na inachukua trend kuanzia mwezi huu mpaka mwakani. Sio mwezi wa 10 mpaka mwakani sasa ngoma.
Alright.
Sure.
Bwana, nirudi siku kadhaa nyuma, nilipiga story na Janja Nesto pia akawa ameongea kauli kuwa wasanii wa level yangu nitawatesa sana. Iwe kwa upande wako ulipokeaje labda?
Unajua yule dogo Janja Nesto
Dogo.
tulimpa muda.
Okay.
Tulimpa muda, basi tulimpa muda.
Ndugu yangu sana, mpa muda kozi afanye kazi.
Alright.
Kwa bana, mpa muda, nafikiri muda wake umeisha.
Yes. Okay.
Ni muda sasa kuachia Vibration kazi ambayo ni ngoma ambayo itakuwa ni vibe. Wanatujua Vibration King of Vibe, ndo nimesema kwenye ngoma ya Supu.
Yes.
Vibration King of Vibes. Kwa wanatujua vizuri. Tukiachia vibes inakuwa ni noma sana. Alafu video. Ndio hivyo, wasishangae kuona hata Chui akafanya remix. So zile remix ambazo tunaomba, hapana waziomba wao. Dogo nipe remix mdogo wangu na bless remix, kwa hiyo inawezekana sana kwenye ngoma tutaachia siku hizi.
Alright.
Kwa bana Nesto tulimpatia muda tu afanye kazi, aachie kazi, angalau apush hata nani, unajua apush hata account yake, sio unajua.
Okay. Okay.
Tumpa muda tu. Kwa sasa hivi ni Vibration.
Okay.
Yeah.
Lakini pia nyote mmetangaza hiyo soon. Magoma yenu atakwenda ku perform vizuri na kuonesha nani bora, nani kafeli. Pressure yoyote kati au pati pressure yoyote labda.
Unajua kwa sema dogo nani Janja Nesto anajitahidi sana, anafanya vizuri.
Okay.
Maana kuna ngoma ambayo alifanya hapa nyuma ambayo ni mbovu. Kuna ngoma kubwa sana. Melody ngoma kubwa, video bora sana, video kubwa. Ila bana mimi nisipoposti kazi, Melody itachukua video bora.
Okay.
Sure kabisa. Ila nikisema niachie kazi ambayo nataka niachie kazi siku hizi hapa.
Yeah, my lord.
Hii nikiachia nachukua video bora afu nyimbo bora mwaka.
Yes. Okay.
Ila kama sikuachia hiyo, inaweza kapambania Supu na hiyo hiyo ya Nyago na Nesto.
Okay.
Bwana ila niseme tu ni uhakika ni lazima niachie hiyo kazi, ndio kitu kigumu sasa kwao. Nikiachia lazima watakosa nafasi ya kuchukua video bora na nyimbo bora.
Alright.
Kwa bwana
Unawachia nafasi.
siwezi kuachia tena nafasi, nishaachia muda mwingi sana. Ma legend wetu walifanya kazi lakini hawakufanya kazi kubwa kama jinsi nilivyotegemea kama legend.
Okay.
Unajua legend ni mtu ambaye akifanya kazi vizuri ina push alafu inatembea sana.
Yes.
So that is my time. Ilisukuma sana akaunti ya Mbuzi. Tembea sana. Kwa sababu alifanya kazi kipindi hicho tulikuwa tupost kazi Vibration, Diki, nani walikuwa wamwachia mtu mmoja afanye kazi zake.
Yes.
Alitembea sana Nyago. Kwa bana kwa sababu tuliwapa muda ma legend. Unajua hata underground tulikuwa tunapatia ma legend muda underground. So ma legend tuko kupatia underground muda. Hata sisi kwa tunapatia muda, tunawapa muda waachie kazi zao. Tuliwapa muda sawa. Hawakufanya chochote cha maana.
Alright.
Tena underground ambayo nani Nesto alifanya vikubwa kwa wazidi. Kwa bana muda wetu umefikia Vibration.
Okay.
Mradi kuwa tukiachia kazi hapa nachukua nyimbo bora afu ni video bora mwaka.
Okay.
Na views zake sio za kitoto mzee.
Yes.
Sure kabisa mzee wangu.
Bwana, kutokana na mziki wetu pale ulipoanzia Shaga kama Shaga mpaka muda huu, kushawahi kutokea video yoyote ya msanii tofauti na msanii wa kitofauti kutokea lebo nyingine ambaye kufanya video akasema hii hapa ni kali, Vibration hatujawahi kufanya?
Msanii wa hapa kwetu.
Yes, kufanya video kali ukakubali, yes, hii hapa hii Vibration tumewapigia salute. Okay.
Sema nyimbo nyingi sana hapo oga na support, nasema kwamba hii ngoma kali. Yeye anafanya video.
Okay.
Na Janja Nesto amefanya video kali sana.
Yes.
Ngoma gani sijui ndo My Lord.
Yes.
Ngoma kali, video kali sana, Spy aliua wenyewe aliua sana.
Yes.
Kwa bana mimi video kali huko nasema ni kali. Yes, kama nasema eti ni kali ambapo Vibration hatuwezi kufanya.
Yes.
Mimi sasa kama kuna video ambayo tushaifanyaga hapa ambao wao wanaweza kufanya.
All right.
Kwa hiyo tumefanya nini? Supu. Hakuna msanii ambaye ashafanya video ya vibe kama ile Supu.
Okay.
Hakuna. Kwa maana ni kitu ambacho afu sio watu ambao tunafanyaga video ambayo ni low budget sana.
Yeah. Mm-hmm.
Low budget afu ni kitu ambacho ukiona dogo amegharamika milioni 5 nini? Uongo mzee. Si mara nyingi ni hela ndogo sana afu ni vitu vikubwa vimefanyika ndani. Ambao sasa dogo vipi? Kwa bana sisi video zetu ni video ambayo ni yani kitu ambacho wengine hawezi kufanya in short, wengine hawezi kufanya.
Okay. Yeah.
Ma legend, ma underground hawezi kufanya video kama za kwetu.
Okay.
Kwa bana watu wengi walisema kwamba Vibration oga tu wanaweza ngoma za vibe, hawezagi nani nini, hawezi kama nani, kama kina Nesto, kama kina Bobo, ngoma za mapenzi tuliazumu. Bwana kama mdomo sana, mdomo sana tukawachia ngoma mbili. Unaona bana, Mama Do na Angelina, ngoma kali afu zilifanyika vizuri tofauti na hata za kwao.
Yes.
Kwa maana tuliwazidi tena wale ambao wamezoea kufanya ngoma za mapenzi.
Okay.
Yaani pale inaonyesha kama tunajua zaidi yao, tunafanya vizuri zaidi yao.
Sana.
Na sio kama najigamba sana jina ya mna mzee sisifu.
Yes.
Leo tu ni vile ambao akili yangu inafanya vizuri kuwazidi.
Yes.
Kwa maana kikubwa tumevuka huko kwa mambo ya mapenzi huko, mimi sipo sana.
Okay.
Nishaoa. Sipo sana.
Okay.
Kwa bwana nakuja na vibe.
Yeah.
Nakuja na vibe. Naachia vibe ambayo itakuwa ni yaani mimi sichoki kusema neno kwamba ni video bora ni nyimbo bora. Sichoki kusema hivyo.
Yes. Okay.
Nachukua nyimbo bora ya mwaka na video bora ya mwaka.
Okay.
Sure mzee wangu.
Story za majuzi kati mpaka sasa zimewaacha wanafamilia wa Alobo Vibes TV kwenye mataa. Rock Nation amedai kuwa kambini hakuna msanii yeyote ambaye anaweza kufanya video za hadhi ya video zake, akidai kuwa yeye ndiye msanii pekee ambaye amefanya video bora nyingi hapa kambini Nyarugusu na hana mpinzani. Lakini pia cha kushangaza ni kwamba anakwenda kuachia goma lake dhidi ya Nyagoman, lakini pia Vibrations wanaandaa, na Vibrations pia ni wasanii ambao walidai pia upande wa video hawana mpinzani. Soon tunakwenda kujua nani mkali, okay? Hii wewe kwa upande wako iongelee japo kwa dakika 2 au 3 hivi, una uhakika au unampa asilimia ngapi Rock Nation kwa kauli yake ya kusema kuwa yeye ndiye msanii pekee ambaye anafanya video bora kuliko wasanii wote hapa kambini Nyarugusu?
Sababu sasa kuelewa vizuri, atafanya au anafanya? Maana sioni kama ashafanya video kali kama za kwetu.
Acha.
Atafanya au anafanya?
Amedai kuwa yeye ndo msanii pekee, amini msanii namba 1 ambaye anafanya video nzuri hapa kambini Nyarugusu.
Ambaye anafanya.
Okay. Yeah.
Ah, unajua kila mtu na fikra zake, labda tu anajua akifanya video ni ngoma kubwa, video kubwa ambayo ni wengine hawezi kufanya. Kwa bana wanatujua. Kwanza wasanii wenyewe wanatujua, mashabiki wanatujua, fans wanatujua. Tukiachia video ambayo ni tofauti sana mzee.
Yes.
Yoga tunafanya video ambazo ni tofauti sana. Supu tulifanya watu wasauza nini hapa? Waka imagine mwisho atakuwa dakika nani? Huwa Ivan Forex au Joma. Lakini ni Tolo kambini pale pale. Kwa bana video zetu sisi yoga ni noma sana.
Okay. Yeah.
Angelina tulifanya kwanza nikisema gharama ambayo ilifanyika mle ndani, sijui una gharama gani tofauti na Vixen na hela director.
Yes. Yes.
Pengine pale ni akili za vibration.
Yeah.
Basi kwa bwana alafu ni video kubwa ambayo wengine hawajawahi kufanya.
Okay.
Alafu niseme tu ni gift kwa mashabiki, ni gift kwa sababu walidai sana video Angelina, hamna. Hatutaki video tena sisi, lazima tuachie kitu ambacho ni tofauti. Wataka video kuachia video Angelina. Wakaenjoy. Sema ile gift ya Angelina ni video ambayo wengine wote wasanii hawawezi kufanya video kama ile hapa kambini.
Okay.
Hawezi mzee wangu.
Yeah.
Sure sana hawezi.
Bwana, hivi ni tofauti gani hivi nikitaka kumtofautisha Shaga na Rock Nation naweza kufuata vipengele vipi?
Unajua Siaga ni msanii ambaye mimi ni mtu ambaye nafanya kazi, nafanya muziki wote.
Yeah.
Mimi sifanyi muziki kwamba eti Bembe to the world, si nafanya singeli tu, si hamna. Mimi nafanya muziki wote.
Yeah.
Mimi kwa sababu mimi naweza kuchana, naweza kuimba rap kwenye nyimbo.
Yeah.
Naweza kuimba singeli, naweza kuimba nyimbo yote, style yote naweza kufanya. Ila bana wasanii wengi hapa wacha vibration. Wasanii wengi hawezi kufanya kama sisi.
Yeah.
Maana ukisikia sielewi tofauti.
Okay.
Sielewi tofauti. Ukisikia supu kalika kuliko mande, sauza nani? Kwa maana ukisikia Ilevo Niger. Unaona bana? Ukisikia ngoma kama nani. Tuone Mama Do Niger, Angelina TZ. Kwa bana oga tuko hivi. Kuna ngoma tumeimba ambayo ni kama Wahindi.
Okay.
Kwa bana kwa niseme wao utofauti wao na sisi tunafanya muziki ambao ni tofauti na wao, kwa sababu tunafanya muziki wa yani muziki wote tunaofanya. So style moja, tunafanya style zote zile. Ila wao wanaishia kwenye kuimba style moja.
Okay.
Maana ukiangalia kwanza mwanzo akaunti yao ni mwanzo mpaka mwisho wao itakuwa ni style moja.
All right.
Sorry connection tu. Ule mtu ambaye anaimba vizuri fresh, lakini ni wasanii wote nasema wasanii wote. Maana naweza kusema kwa dogo dogo anakuwa na kiburi siku hamna. Nasema wasanii wote wako tofauti na vibration kwa sisi tunafanya tofauti sana. Maana muziki wetu ni style tofauti na wao. Tunaimba kila style ambayo tukijisikia kufanya.
Yeah.
Ila wao sio kwamba tunaweza kufanya kila style.
Yeah.
Kuna wasanii hapa kambini ukiwapatia nyimbo Afrobeat hawawezi.
Yeah.
Unapoteza sana. Kwa mtu ukiimba fujo sana umpatia vibe anaua.
Okay.
Kwa wana mimi hata nimelala usingizini nikiamka asubuhi, wa beat nimekutumia WhatsApp nasikia beat na kutupia moli pale pale Meru na kutupia, afu nipe ratiba studio na huo.
Okay.
Akamwambia mzee wangu.
Bwana, Vibration baada ya miaka kadhaa mnajiona wapi?
Unajua mimi waga najiona mbali sana, nasema tu Mungu hajasema neno lake. Unajua kwenye kufika mbali.
Yes.
Mbali huko ni neno la Mungu kusema kwamba anapushi mtu.
Yes.
Muda unafikaga tu. Naweza toka nikakaa hapa tu simu kumaliza interview, simu zikaita dogo, nimeona ngoma yako fulani hivi inaitwa Supu na nini dogo. Nakutaka sasa hivi Wasafi TV, uje sasa hivi maana kuna mtu ambaye anakutaka hapa sasa hivi. Nani sio? Kwa inawezekana sana. Kwa bana Mungu ndogo anasema kwamba udogo anatusua leo au kesho.
Okay.
Naweza kufanya ngoma nyingi hiti lakini nisifiki mbali.
All right. Okay.
Ni kawaida tu Alobo ikanitaja Alobo nani akanikubali nani.
Kwa bwana bado malengo yangu hajafikia sio hapo bwana. Kwa kuna sehemu ambayo naweza kafika na sema hapa nimefika.
Alright.
Kwa bwana Mungu ndo anapanga udogo atafika hivi atafika hivi. Niseme tu muda wangu bado mzee.
Okay.
Muda wangu bado.
Bwana akajitokeza bosi wa kisasa zaidi. Bwana, mimi nataka nikudhamini wimbo mmoja tu, lakini nataka hiyo collaboration, nitafutie kijana mmoja hapo hapo nyumbani kwetu Checheni ufanye naye collab. I mean wewe kama wewe unaruka na nani?
Hapo kwetu unaweza kufanya na Shavi.
Shavi.
Bwana Shavi unaweza kufanya naye kazi.
Bwana, hii imenishangaza kidogo. Tunajua kuwa wasanii wakubwa ni wengi ambao wamepiga hatua kwenye muziki wa Nyarugusu. Why ukamchagua Shavi?
Unajua mimi ni mtu ambaye sitaki kufanya kazi kwamba nifanye kazi kisa huyu msanii ambaye anafanya vizuri, hamna.
Okay.
Sio kisa ni mtu ambaye ishakimbiza sana account, hamna bana. Kwa ningekuwa ni hivyo ningechukua Tagiradike kina Nyago. Mimi sio hivyo.
Yes.
Mimi nafuata muziki ambao nasema huu ni muziki ambao unanisumbua, lakini sasa jamaa ameimba, huyu jamaa ameimba.
Yes.
Kwa Shavi anaimba.
Yeah.
Shavi anaimba. Shavi akipewa sikio vizuri na watu na mashabiki wakimpa sikio vizuri atafika mbali, atatikisa kambi.
All right. Okay.
Bwana huyu jamaa anaimba. Ndio nasema kwenye collaboration naweza kufanya na Shavi.
Okay.
Na
Neno lolote kwa wanafamilia wa Alobo Vibes TV pia na mashabiki wa Vibration pamoja na mashabiki wa Shaga ambalo sikukuuliza.
ya niseme tu mimi napendaga sana. Na soon hapa tunachia kazi ambayo sina natamani hata kuwapa title mzee. Title ya nyimbo natamani hata kutoa hata title tu hivi, lakini naogopa sana.
Okay.
Unaweza sasa kwanza ka copy title. Ndio pia copyright nini?
All right.
Kwa bwana ndio hivyo.
Yes.
Mimi napenda sana.
Okay.
Napenda sana. Soon tunachia kazi bonge la vibe ya mapiano.
Okay.
Ambayo ni funga mwaka. Funga mwaka wetu imeanza mwezi wa 8.
All right.
Funga mwaka. Kwa funga mwaka tunachia mwezi wa 8, huu mwezi wa 8.
Okay.
Kichelewa sana mwezi wa 9.
Bwana, mimi nikazie kwanza hapo hapo. Vipi, ni tofauti gani ambao umekuja nao kwenye goma hilo ambalo umeandaa wewe na nani na ndugu yetu?
Kwanza hiyo ngoma ni tofauti na walivyonizoea.
Okay.
Mara nyingi wanasikia sikia kwenye ngoma za South, udogo anaimba kama South, udogo anaimba hivi Niger. Hiyo nimekuja kitofauti sana.
Okay.
Nimekuja kitofauti kwa sababu akisikiza hivi, udogo uso Chibu. Uso Simba. Kwa bwana ni kidogo tu. Haukose kusikia kitu kama Chibu, Chibu Dangote au jui uwezo.
Yes.
Kwa bwana ni hivyo. Niseme tu hiyo ngoma ni ngoma ambayo ni ya kitofauti sana. Nikifanya kazi nakuja kitofauti.
Yeah.
Kwa hiyo tofauti, maana nataka nifanye kitu ambacho kitasumbua masikio za wasanii, mashabiki hivyo hivyo. Kwa niseme tu ni ngoma kubwa, ni ngoma kubwa.
Yeah.
Nioga siwezi, oga sitaki kuangusha mashabiki wangu. Sitakagi hivyo. Kwa yeah.
Okay. Audio mpaka video gharama shilingi ngapi?
Niseme tu bado tunaandaa na mazingira ya video.
Yes.
Bado gharama haijapangwa kwa sababu kwamba imeishia ngapi, hapana.
Yeah.
Alafu itakuwa ni ngoma ya kwanza sisi kufanya gharama kubwa, itakuwa ni hiyo ngoma.
Yeah. Okay.
Itakuwa ni hiyo kazi. Bado tunaandaa maandalizi. Maandalizi imeanza mwezi wa 7. Mpaka sasa itakuwa maandalizi ya ngoma.
Yes. Maandalizi tu.
Maandalizi tu ya video.
Mwezi wa 7 mpaka sasa hivi tunaandaa.
Sure. Yeah. Kwa bana tukimaliza kazi yote tuna hivi nataka nifanye kitu kama challenge, tuachie watu wa enjoy.
Wakae kaa watu. Yes. Yeah. Okay.
Pasipo hivyo tutachia moja kwa moja video.
All right.
Hiyo ili tusumbue masikio, tusumbue.
Okay. Yeah.
Na wasipokaza miguu mzee, hakuna tope, ila watateleza wataanguka. Sure.
Okay.
Ndio kweli mchango.
Yeah.
Yeah.
Bwana, asante sana kwa muda wako.
Shukrani sana.
Umeenjoy vya kutosha, umejifunza vya kutosha. Kaka watu na Alobo Vibes TV, hatukubagui wala hatukutupi. Mvute mwanao, share, enjoy pia kama ulivyo enjoy nasi. Mimi naitwa Lakshabadi na nyuma kamera ni Bozi.